Kuna maeneo mengi. Moja ya eneo ambalo tumelifikia ni ile eneo la Gosheni. Gosheni ina maana kubwa sana kibibilia. Ni eneo ambalo pamoja na kwamba tunajua Israeli walikuja, wana wa Israeli walikuja kufichwa hapa Gosheni, lakini pia tunafahamu ya kwamba ni ardhi iliyo na neema. Bwana asifiwe sana. Huwezi kulinganisha hapa na kule tulipotoka. Bwana asifiwe sana. Mungu aliineemesha Gosheni kuliko eneo lingine lolote la Misri. Kwa tafsiri nyingine, hili ni eneo ambalo lilikuwa na mkono wa Mungu la mazao, ardhi yake yenye baraka na yenye neema. Kama alivyosema kuanzia mwanzo ya kwamba Israeli walifichwa hapa Misri, specifically eneo la Gosheni. Gosheni yenyewe ndio hii. Mimi ninachojua ni kwamba baraka za Mungu hazina mwisho. Amen. Kama unavyoona walishaondoka hapa miaka mingi, lakini umeona huko matunda ya kila aina. Sio kama umeona nafaka za kila aina. Na nafikiri kwa sehemu kubwa ya Misri inalishwa na eneo la nini? La Gosheni. Mpunga, mchele, vitunguu, nyanya vinatoka kwenye eneo hili. Kwa hiyo wamepita, wameondoka, lakini ile baraka ya Mungu bado iko hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo we pray. Ile neema ya Gosheni iwe juu ya maisha yangu. Pray that prayer in Jesus name. Ile neema ya Gosheni iwe juu ya maisha yangu. Ile neema ya Gosheni iwe juu ya maisha yangu. Ile neema ya Gosheni iwe juu ya maisha yangu. Iwe juu ya watoto wangu, iwe juu ya kanisa. In the name of Jesus. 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 Popote pale e Bwana panapohitajika kuneemeshwa, paneemeshwe. Popote pale e Bwana panapohitajika kuneemeshwa, paneemeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye huduma neema, in the name of Jesus. There is a grace. Just call that grace in Jesus name. Ita ile neema, ile neema ya Goshen, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Neema iliyowatunza wana wa Israeli katika mji huu wa Goshen ikakutunze popote pale ulipo, ikatunze familia yako in the name of Jesus. Bwana atatutunza, Bwana atakutunza kwa jina la Yesu aliye inalabosheterebosa, in Jesus name. Amen. Grace was located in Goshen. Neema ilionekana na ilipatikana Gosheni. I prophesy, I declare, decree in the name of Jesus. Neema iwe juu yako, neema iwe juu yako kama ilivyokuwa katika mji huu wa Goshen, ukatunzwe kama Israeli walivyotunzwa katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa katika huu mji wa Goshen, ukastawi, biashara yako istawi, ndoa yako istawi, watoto wako wastawi, mahusiano yako yastawi, familia yako istawi, masomo yako yastawi kwa jina la Yesu. Wewe ulioko hapa na unanifuatilia online, sehemu yoyote ulipo, tafsiri ya Gosheni ni neema kubwa. May you be found by this grace in the name of Jesus. Kuanzia leo, ikiwa unaisikia sauti hii au utaisikia siku yoyote, natamka neema ya Gosheni kwa jina la Yesu. Natamka neema ya Gosheni kwenye masomo yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Masheterebosika yatarabosa. We declare Goshen anointing in Jesus name. Kama ambavyo ardhi hii katikati ya jangwa yenyewe ilipewa neema ya kuzalisha, ndivyo yatakavyokuwa maisha yako. Ndivyo yatakavyokuwa maisha yako, asema Bwana wa majeshi. Amen.